Wapangaji katika nyumba zinazomilikiwa na Wakala wa Majengo TBA mkoa wa Tanga zilizopo katika eneo la Kisosora wametakiwa kuwa na subira wakati wakisubiri maamuzi ya kisheria juu ya malalamiko ya kupinga ongezeko la kodi ya nyumba hizo. Ni katika mkutano wa hadhara na wananchi hao, Mbunge wa Jimbo la Tanga Mheshimiwa Ummy Mwalimu akasikiliza kero za wananchi hao, ambapo wamesema kuwa wakati wakisubiri maamuzi ya kisheria mahakamani wameshangazwa kuona wakala huyo kutoa notisi kama wanavyoeleza.
Sisi tulikuwa tunasikiliza uamuzi wa mahakama, nini kitakachozungumzwa, lakini ndugu zetu wa TBA kwa maksudi kabisa walianza kutoa notisi ya mwezi mmoja. Baada ya kutoa notisi ya mwezi mmoja, ndugu zetu hawa wakatoa notisi ya siku 7. Baada ya kutoa notisi ya siku 7, wakaanza na zoezi lao la kutoa vitu katika nyumba ambazo wanaishi wakazi. Mheshimiwa, ninavyokuambia hizi nyumba ni aibu. Ukifika nyumba hizo ukiziangalia hazina matengenezo.
Kwamba tayari ni azuio na iko imeshapangiwa izungumzwe ili stop order itoke. Haijatoka. Imepangiwa tarehe hiyo. Sasa kabla ya tarehe haijafika wameleta tena notisi ya tarehe ya siku 7, na ndio hii inaleta shida sasa hivi. Bahati mbaya hizo document nimetafuta, maana mimi ni mhanga ambaye nimetolewa, kila kitu kimetupwa nje. Nimetafuta hizo siku nataka dini nazo hapa. Kwa hiyo baada ya notisi ya siku 7 sisi na wakili wetu, wakili akasema hivi, hapa inabidi tutafute hati ya zuio. Sasa leo kesi zote ziko mahakamani, hajazungumza na ishapangwa kusikilizwa bado, alafu haijatolewa uamuzi, lakini leo kuna kitu cha namna gani sahihi?
Ambao baada ya kupata taharuki ya kutolewa, kwa kuwa vyombo vyao vitakuja pigwa mnada, watu walitoka kwenye majumba yao wakahamisha vyombo kwa majirani. Baada ya hapo TBA nyumba hizi wamezitia makufuli.
Baada ya kusikiliza kero hizo, Mheshimiwa Ummy akasema kilichopo kwa sasa ni kusubiri maamuzi ya kisheria, huku akiwataka wananchi hao kutii maamuzi yatakayotolewa na mahakama.
Kesi iliyoko mahakamani inahusu ongezeko la bei kodi. Sawa? Ndio nikawaambia kama kesi inahusu ongezeko la kodi, mtawatoaje watu wakati kuna kesi ya msingi? Jibu lao, wao wameenda kupeleka au kuchallenge ongezeko la kodi, lakini hawajafanya maombi ya kutotolewa. Ndio maana nimeshangaa sasa hivi baada ya kuona hii kwamba nyie mmeiomba mahakama stop order, kwamba wakati mnaomba kodi isipandishwe au mahakama itoe maamuzi kuhusu kodi, lakini pia mmepeleka maombi ya kutotolewa. Sasa ndio swali langu, wanatolewa vipi wakati nyie mmepeleka maombi? Na hii nchi inaendeshwa kwa mujibu wa utawala wa sheria. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekuja na majibu bila kuona hii. Sawa ndugu zangu, niachieni niongee tena na mwanasheria mkuu wa serikali. Maana ndio nilikuwa namuuliza mwanasheria mkuu wa serikali, ni sahihi watu kutolewa wakati wamepeleka mahakamani maombi ya kutoondolewa? Kwa hiyo mimi niombe tulipofika hapa tusituhumiane. Mimi naomba tulipofika hapa tusituhumiane. Sawa? Sisi tupate haki yetu. Kama mahakama itasema kodi hiyo iliyopandishwa ni halali, wajibu wetu ni kutii, si ndio? Kama mahakama itasema kodi hiyo ni kubwa, nyumba zenyewe kwanza zimeshakuwa condemned, hazifai, tutatii, si ndio? Lakini naomba, kwa sababu nilikuwa sijaiona hii, naomba niachieni nifanye ushauri zaidi na mwanasheria mkuu wa serikali. Nasimama na wananchi wangu, tunasubiri maamuzi ya mahakama, ndiyo, na sisi tutatii maamuzi ya mahakama. Sawa? Hayo ndiyo tunayokubaliana.
Kwa mujibu wa Wakala wa Majengo mkoa wa Tanga, Kuna jumla ya wapangaji 244 katika nyumba hizo. Kazwi Kajuma, Tanga TV